Ikiwa ndo mara yako ya kwanza umekutana video hii na ikakuvutia, basi usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwa wengine pia. Tupo katika mwendelezo wa lesson yetu inayosema jifunze Pro Tools kwa Kiswahili.
Purchase your tracks today.
Baada ya kuwa tumeshafanya sehemu ya kwanza ya jifunze Pro Tools kwa Kiswahili, leo tuko sehemu ya pili, vitu muhimu vya kuzingatia kwa mtu ambaye anaanza kutumia Pro Tools.
Purchase your tracks today.
Baada ya kuwa tayari tumeshaonyesha vitu kadhaa kule mwanzo, tunaonyesha vitu muhimu katika sehemu ya pili. Tutaanza, kuna wakati mtu anahitaji kufanya kitu kama hichi. Kufanya kitu kama hichi. So Pro Tools utaikuta ukihitaji kufanya kitu kama fader, no, kufanya slip kama hivi, unaona, kufanya kitu kama hichi. Kuna wakati mtu utasogeza hivi, lakini unapoona kama kwenye Pro Tools hapa, sawa, inahama kwa ukubwa sana, yani inahama kwa hatua kubwa sana ambacho pengine inahitaji wewe usogeze kidogo tu. Sasa utasogezaje? Kuna shufa hapa. Shufa hii ina maana ya ukichukua kitu kwa mfano ukasogeza hapa, unaweza kuona vitu vinasogea mbele. Kwa ukiweka hapa vitu vinarudi nyuma, yani ina maana kama tuseme kuchanganya, yani shufa kama kuchanganya, yani kuchanganya. Umeona? Sasa kitu hicho wewe utaji kukitumia. Kuna grid hapa. Hii grid ndio ile inahamisha kwa bar step zile, kwa bar step hivi. Umeona? Kuna wakati utakao usogeza kidogo tu, unakuja kwenye slip hapa ambako ni maana ya kuteleza. Kwa hiyo inahama taratibu hivi, yaani unahamisha taratibu hivi. Unaona? Sasa kitu kingine cha kuzingatia, unaweza ukaona kwa mfano hii highlight yangu ya muziki. Labda mfano nimeweka muziki wangu, ukifika hapa uishie hapa, alafu uanze upya. Sikiliza. Unaweza ukaona kwamba ukifika pale baada ya kurudia kuplay wenyewe una stop, unaacha kuplay. Sasa utalifix vipi ile tatizo? Utakuja katika hii icon ya kuonyesha kama kuplay, sawa. Utabonyeza button yako ya kulia kwenye mouse, alafu uta loop hapa. Tusikie. Nadhani umeona kile ambacho kimetokea ni kwamba imeweza kwenda na kurudi. Umeona? Lakini pia baada sasa ya kujua hivyo vitu, kuna wakati mtu anahitaji kumix. Sasa ameshatengeneza track zake hizi kama tulivyotengeneza kuanzia video ya kwanza kule. Kinachofuata ni kuunda group. Na ikumbuke kwamba Pro Tools unavyoikuta kila kitu inakuhitajia wewe ndio ukipange. Umeona? Kila kitu wewe ndio ukipange. Sasa tunahitaji kuunda group. Shortcut unaweza kutumia Control Shift na N. So unaleta new track kama hivi, au unaweza ukaja kwenye track hapa ukachagua new track kama hivi, ikawa imekuja kama hivi. Sasa hapa kwanza tuunde kwanza master fader ambayo master fader hii hapa tuweke stereo, nataka iwe stereo hii. Master fader ni kwamba ni ile master ambayo una uwezo wa kufanya hata ukaweka plugin za kufanyia mastering na unaweza kuweka plugin za kufanya vile unavyotaka wewe yani. Umeona? Kwa master fader yetu ni hii hapo. Unaweza ukaiona kama hivyo imekuja. Sasa tuunde group. Tuunde group. Sasa tunakuja pale pale kwenye track, tunatengeneza group. So tutaweka ngoja, kuna kitu hapa, kuna hii audio track, alafu kuna au tena sorry, kuna AUX input, alafu kuna master fader, kuna VCA master fader, alafu kuna mid track, alafu kuna instrumental track, kuna video track. Sasa katika Pro Tools, so hii AUX track input, sorry, ndio tunaitumia kama group ambayo unaweza ukachukua hizo track zako ukazisendi. Twende tufanye hatua kwa hatua kama hivi. So linatakiwa iwe stereo kwa sababu ni group tunatengeneza, inatakiwa liwe stereo kama hivi. Umeona, liwe stereo kama hivi. Sasa nahitaji ili group langu, hii track yangu niipeleke kwenye group langu hili hapa, nipeleke kwenye group langu hili hapa. Sasa naipelekaje? Kwa sababu mtu atahitaji aweke reverb nini na nini, vitu kama hivi, ingawa hata pia unaweza ukafanya, lakini wengi hawapendelei hicho kitu. Sasa nawekaje?
Purchase your tracks today.
Nitakuja katika sehemu ambayo imeandikwa output namba 1 na namba 2. Tu name kwanza hii nani yetu, tuandike group, tuseme tuandike group lead kama hivi. Sasa tutakuja hapa kwenye output namba 1 namba 2, tutabonyeza.
Purchase your tracks today.
Unaweza ukatumia kwenye bars kama hapa. Ukija kwenye bars hapa utaiona tayari huku chini, ukishuka utaiona group lako lipo kama hili. Kuna hili ambalo linakuwa ni stereo, alafu kuna left na right ambayo inakuwa ni mono. So utatakiwa utumie stereo hapo, au unaweza kaja kwenye track hapa ikawa rahisi zaidi ukalikuta group kama hilo hivi.
Purchase your tracks today.
Tutumie hii. So kama hapo. Kwa hiyo tayari track yangu hii imeshaingia kwenye group langu hapa. Tukiachia tusikilize. So kuna wale watu ambao wanahitaji kufanya labda gain stage. Ngoja nirudi nyuma. Nadhani tayari umeshaona kwamba tayari imeshaingia hapa. Kitu kingine sasa, kuna wakati mtu anahitaji tuseme mtu amerekodi vocal nyingi hapa, sasa ameshazibalance, sasa anatakiwa aweze kuzicontrol zote kwa pamoja. Kwa sisi ambao tunatumia stream zile za beat, tunapiga beat au tuna mix, tunapiga beat, tunatumia stream zile ambazo zinakuja wave kama hii, zinakuwa wave nyingi kama hii, yani kama ni kiki peke yake, snare nini peke yake, sawa. Sasa anahitaji, ameshazibalance, sasa anahitaji aweze kuzicontrol peke yake, hata ikitokea amezimute, kafana amemute tu snare peke yake, utaba snare ziko nne, shaker na nini, makolokolo mengi kama hivyo, umeona. Sasa anahitaji aziweze kuzibalance hivyo, sawa. Ngoja tufanye, ngoja nichukue data nyingine hapa alafu nioneshe. Nichukue, nifungue track zingine niwape mfano ambao unaweza ukaeleweka, ambao unakuwa na vitu vingi. Niangalie hii.
Purchase your tracks today.
Sawa. Tuchukue mfano niweke hapa hii. So nichukue track nyingi ambazo unaweza tukatolea mfano. So nakuja kuna input, So tuchukue kitu kama hichi hapa. Baada ya hapa una add file, then zinakuja kama hivyo, unafungua inakwambia new list, new track, so unakubali yes. So unaweza kuona nazifungua track zangu nyingi hapa, itazifungua track zangu nyingi hapa. Kama hivi unavyoona. Unaona sasa track zangu ndo hizi hapa. Track zangu ni kama hizi hapo unavyoziona hivi. Umeona ni track nyingi sana. Sasa tuchukulie hizi hapa ndio mtu umerekodi sauti nyingi kama hivi. Umeona?
Oh, na, na, na. Weston. Katoto kako simple kanavotingisha body, napenda zake dimpo.
Sasa tufanye track yetu ndo hii hapa. Ndo tuseme ndo vocal zetu hizi hapa. Sasa tuseme labda mimi nataka track hii hapa. Labda tuseme nataka track hizi hapa. Track hizi hapa. Tusikie. Kama hivi. Sasa track zangu hizi hapa, nataka nizi control katika sehemu moja. Sasa zi control vipi? Kwanza kabisa utabidi uzi highlight kama hivi, nilivyo highlight kama hivi. Umeona? Kwa highlight unashika control, ukishika shift ukabonyeza, maana yake unakuwa umezi highlight zote. Na unakuwa umezimark zote. Kwa hiyo utashika hivyo, utashika na control, then utabonyeza moja moja. Zile ambazo zinatakiwa wewe uzitumie, sawa? Baada ya hivi utabonyeza kitu kinaitwa, utabonyeza control na G. Ukibonyeza control na G itakuja kitu kama hichi, itakuja kitu kama hichi, sawa? Alafu zile track ambazo unaona hapa kuna track nyingi, sawa? Lakini hizi ambazo nimezichagua hizi nimezimaki, ndio unaona zimekuja katika sehemu yake, ama zinasema current in group, sawa? Ile group yangu naweza nikaandika jina hapa nikasema labda vitu vichache kama hivyo. Sasa baada ya hapa ukitia okay kama hivyo, sawa? Hapo bado hujamaliza. So utakuja kwenye new track hapa, kwenye track utachukua new, alafu utachagua kitu kinaitwa VCA master. Sasa hii VCA master uta create kama hivi. Ukisha create itakuja kama hivyo, na itachagua, itakaa sehemu ya zile track ambazo wewe umezichagua ambazo unahitaji kuzitumia. Umeona? Hii VCA master ni kifupi, kirefu kinakuwa ni voltage controlled amplifier. Ni kwamba hii VCA master ni kitu ambacho kinadhibiti kundi la track nyingi. Mfano kama umechagua labda sauti fulani, kama kwa wale ambao wanarekodi kwaya, labda ni masauti mengi, sawa. Sasa amesha ya balance, anahitaji ya control kama hivyo. Kwa hiyo hii inafanya kazi hiyo. Hiyo uwezi ukaweka plug kama unaweza ukaona hapa. Hii uwezi ukaweka plug. Hii ni inafanya control ya control vile vitu vyote kuweza kuvicontrol katika sehemu moja. Sawa, nadhani hapo itakuwa nimeeleweka. Sasa kama hivi, ukifungua hapa itakwambia no group, itakuja itakwambia no group, ukishaifungua so utabonyeza, ukishabonyeza utaona hapa chini kuna kitu kimeandikwa vile group hapo nimeandika vitu vingi. Umeona? Kwa hiyo nitalibonyeza pap vitu vingi. Sasa hizi maanake hizi track zangu zote hizi ambazo zinalia hapa hizi zina control na hii. Kwa hiyo nikishusha hii maanake zote zinakuwa zimepoteza, zinakuwa zote hazifanyi kazi. Umeona? Kwa hiyo nikirudisha kama hivi zote zinakuwa zina uwezo wa kufanya kazi. Umeona? Sasa kuna wakati mtu atataka a mix. Sasa mpaka sasa hivi mtu hajaona mixer ya Pro Tools ikoje au iko wapi. Mixer Pro Tools unaileta hivi.
Unaweza ukaja hapo kwenye setup, kwenye window ukachagua mixer kama hivi ikaja. Umeona? Ukachagua mixer kama hivi ikawa imejileta. Umeona? Lakini baada ya hapo ni kwamba mixer yetu utaiona kama hivi inavyoonekana hapa. Na track zetu ambazo zinalia ni hizi hapo unaziona. Kwa tukishusha hivi zinashuka kama hivi. Unaona, hii ndio ina control hizo track ambazo nimeziselect hapo. Sawa? Lakini licha hivyo hizi track unaweza ukazicontrol moja moja. Unaona? Unaona, unaweza ukazicontrol moja moja pasina kumuingilia mwenzie. Umeona? Ukazicontrol moja moja pasina kumuingilia mwenzie. Umeona? Lakini pia zinakontroliwa na hii master fader hii. Umeona? Kitu kama hicho. So mtu anaweza akazihitaji akazitia rangi hizi track, labda atake zifanane ziwe zina muonekano mmoja. Umeona? Kwa hiyo kama hivyo, unabonyeza kwa mfano kama ni hapa, kama ni hii unabonyeza hapo, alafu unabonyeza na shift, unakuwa umezimaki zile nandi zote, alafu unabonyeza kwenye rangi hapa. So unaweza kutumia hata kwa huku, kama utakuwa unaona ni ngumu utatumia kwa huku, unabonyeza hivi. So zinakuja, unaweza ukachagua rangi ambazo unataka zote zako ziwe zinafanana na hiyo rangi. Umeona? Kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuchagua rangi. So haya masuala ya rangi tutakuja kuyaset baadaye, kuchagua chagua kwamba rangi track zote zionekane zina rangi moja, zisipishane rangi yake kama hivyo. Umeona? Ndio tuchague hapa track color nadhani. Unaweza ukachagua zote zikawa nyekundu kama hivyo, unaona zikawa zote blue, njano, nini, kijani hivi. Umeona? Kwa hiyo kama tulivyosema, unaweza kuileta na nili ile mixer, ni unakuja kwenye window hapo unabonyeza hivi. Shortcut yake, shortcut ya kuileta hii mixer ni unaweza kubonyeza unaweza kubonyeza control kwenye keyboard yako hii ya kuandikia hapa kuna kitu kimeandikwa backspace huku juu. Kuna hii keyboard yako hapa karibia na delete, kuna kitu kimeandikwa backspace, alafu mbele yake kuna button ambayo inaonyesha alama ya jumlisha na leli. Yaani katika button moja kuna hizo alama mbili ya jumlisha na leli. Kwa hiyo utabonyeza hiyo control na hiyo button hiyo, mixer yako inakuwa imekuja kama hivi. Umeona? Lakini pia unaweza ukabadilisha hizi rangi, hizi track zinavyoonekana hivi, pia ukabadilisha rangi. So tusiende huko. Sasa nimeshazichukua hizi track kama hivi, ziko sehemu moja. Sasa nahitaji kuziweka kwenye group. Umeona? Nahitaji kuziweka kwenye group. So ukihitaji kuweka kwenye group hizi track kama hivyo, utakuja kwenye new track kama hapa, alafu utachagua ni stereo group, nataka liwe stereo. Utachagua AUX input. Hii ndio inatumika kama kutengeneza group ambalo linaweza kubeba sasa effect ya kubeba zile list za kuweka plugin, sawa. Kwa uta create kama hivyo, litakuja kama hivi, sawa. Kwa hiyo hizi track zako hizi track zako unaona hapa sehemu ya nanili ya input hapa ni output, sawa. Ngoja niweke hivi. Acha tuendelee hapo, sawa. Sehemu ya input hapo unachagua sasa hapa kuna machaguo mawili. Kama kule nadhani ile nani ya kwanza tumeshaonyesha jinsi ya kuzipeleka kwenye katika ile track ya kwanza ile nimeonyesha jinsi ya kupeleka track kwenye group. Kwa hiyo hata hizo zote ni vile vile, hakuna utofauti zaidi ya kile kile kitu ambacho kinafanyika mara moja. Ni kwamba unakuja unaweza kuchagua kwenye bars ama kuchagua kwenye track hapa. So ukija kwenye bars hapa vinakuwa vinakuja vitu vingi, umeona. Lakini ukija kwenye track hapa inakuwa ni rahisi tu, unakuta kitu kipo kama hivyo, umeona. Kwa hiyo kaandika hapa sema labda back Vox kama hivi, ukachagua kama hivi, alafu ukaselect hizi na track zako, unakupa kama hivyo back vox hapo, unaona zinakwenda kama hivyo, umeona hivyo, umeona. Kwa hiyo nikimute hii back vox hii, sawa, maana yake hata hii pia haiwezi kufanya kazi kwa sababu hii ina control hawa, lakini hawa tayari wameshaingia kwenye group huku. Kwa hiyo nikiruhusu hivi, nikimute, umeona kama hivyo. Lakini kuna wakati naweza nikaruhusu hapa afu nikamute hapa, bado pia vika havifanyi kazi kwa sababu vina controliwa hizo sehemu, umeona. Kwa nadhani katika video hii tutakuwa tumeishia hapa. So masuala ya kubalance na kuna nini vitu ambavyo mtu unaweza ukafanya mwenyewe tu kwenye mixer yako hapa, una balance kawaida tu hivi, ni vitu ni vile vile tu, hakuna utofauti. Sio kwamba mpaka ufanyaje, hapana, vitu ni vile vile tu ambavyo unaweza kuvitumia, umeona. Kwa vitu viko, mambo yako hivi. Pro Tools ni rahisi sana kuitumia, umeona. Kwa hiyo nadhani tu tumeishia hapa. So katika video ambayo inafuata nitaonesha kidogo mtu anaweza akahitaji kusend zile nanili, kusendi kufanya kutumia zile FX channel. So FX channel tunatumia hizi AUX hizi. So unaweka mono stereo, unachagua kama ni ngapi, unachagua unazotumia wewe. Pap kama hivi zinakuja kama hivi, unaweza kaandika hapa tufanye ya kwanza nataka ni send iwe reverb. So reverb kama hivi hapa, pap inakuwa kama hivyo. Aba ya pili delay kama hivyo, umeona. Kwa na vile ambavyo unataka wewe sasa. Kwa kama hii ni delay, maana yake utakuja kwenye nandi yake hapa, utachagua, utaselect kwenye group lako ambayo umeliandika wewe vile ambavyo ulivyokuwa umeliandika. Kama ni lead kama hivyo, maana yake inakuwa limeshaenda. Sasa hii nitakuja kuielezea vizuri kwa kuna sauti ili vitu vieleweke vizuri. Kwa hiyo naomba tuishie hapa katika sehemu hii ya pili. So utakuja katika sehemu ya tatu ambayo nadhani itakuwa ni sehemu ya mwisho. Sehemu ya tatu itakuwa ni sehemu ya mwisho.